Siku ya leo naenda kuelekeza namna ya kuweka watermark, yani aka kapicha ukaweka kawe kadogo kama jinsi unavyoona kwenye hii hapa video hapa chini inayoelekeza hapa. Kwa jambo la kwanza utaenda kwenye picha yako ambayo unahitaji kuiweka, utaenda uta click right. Ukisha click right utaenda sehemu imeandikwa paint hapa, uta click. Ukisha click itafunguka picha kubwa kama hivi. Ikishafunguka kama hivi, utaenda sehemu imeandikwa resize hapa, uta click. Utakuja hapa juu kuna percentage and pixel, utahamishia kakadoti kwenye pixel. After hapo utakuja sehemu imeandikwa maintain aspect ratio, utatoa katiki kwenye kanakuwa hapa. Baada ya hapo utabadilisha vipimo hivi vipo kwenye horizontal na vertical. Hapa kwenye horizontal utaweka 150 kama hivi, pia na kwenye vertical utaweka 150. Hapa kwenye vertical na penyewe weka 150. After hapo utakuja okay, utaklik, utaona picha yako imeresize imekuwa ndogo zaidi. After hapo utaenda kwenye kusave. Save as utachagua utasave kwenye desktop kwenye nini, sawa. Utakuja save as type hapa, sehemu imeandikwa save as type. Utaweka PNG au unaweza ukaweka hii GIF. Okay, file name uta name jina lingine. Kwa mfano mimi nitaweka 23. After hapo nita save. Nikisha save kama hivi itatoka kwenye hii paint. Nikishatoka taenda kwenye ile picha ya mwanzo nitaidelete ambayo ni hii, afu nitabaki na hii product mpya ambayo tumeipata baada ya kuresize. Utaenda kwenye Chrome, utaenda huko kulia kwenye profile utagusa, utachagua sehemu ya YouTube Studio. Sehemu ya YouTube Studio ikifunguka kama hivi, utakuja upande wa kushoto kwako huko kwenye setting. Kushoto kwako kwenye setting, utashuka chini, utaenda sehemu imeandikwa customization. Hii sehemu utaklik hapa kwenye customization. Kisha click itakuletea hivi. Baada ya kuleta hivi, utashuka chini kabisa kwenda kuitafuta sehemu imeandikwa video watermark. Hii sehemu ya video watermark ndio sehemu ambayo unaweza ukaweka picha kwa hapa chini kwenye video zako. Utakuja sehemu imeandikwa upload. Ukishafika sehemu ya upload, utaenda sehemu yenye umesave picha yako. Mimi nitaenda desktop, after itafuta picha yangu. Nikishaipata kama hivi, nita click open. After hapo nitaenda sehemu imeandikwa done. Baada ya kuiona picha yako imekaa sawa, utaenda sehemu imeandikwa done. Ukishaenda hapo sasa, hii sehemu ya display time utachagua hii picha hiyo inatokea mwishoni au inatokea katikati. Unaona katikati ni hapa hivi, unaweza ukachagua kwamba hiyo inaanzia kuonekana kwenye dakika ya ngapi vile. Unaona ni wewe sasa, unaweza ukachagua labda hiyo inaonekana kuanzia dakika ya 3. Unaweza ukachagua kuweka dakika ya 3. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaweka dakika ya 3. Ina maana hii picha yangu hii hapa chini yenye unaiona itakuwa inatokea kuanzia dakika ya 3, lakini mimi nikushauri tumia hii hapa imeandikwa entire video. Hii ina maana kwamba ukishaweka afu ukapublish kama hivi, ina maana hii picha yako itakuwa inatokea mwanzoni mpaka mwisho wa video yako. After hapo njoo go to channel hapa. Kishaenda kwenye channel unasubiria ifunguke. Itakuja kama hivi channel yako. Kwa sehemu yenye video, sema huyu hajaposti bado video, ana shorts. Ila siku akiposti video utakuta kuna kale ka picha chini. Yaani ile picha kwenye video itakuwa imetokea. Okay, usisahau kusubscribe. Tukutane katika video nyingine.